Jina naitwa Martha Lupogo, nafanya kazi na shirika la Floresta Tanzania, ni mkuu wa idara ya makuzi ya uchumi. Idara ya makuzi ya uchumi inahusika na uwezeshaji wa jamii kiuchumi kupitia elimu ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara, pia kupitia kuanzisha mifuko midogo midogo ya kuweka na kukopeshana, ambapo wanachama wanapata mikopo kwa masharti nafuu inayowawezesha kuanzisha biashara ndogo ndogo kwa lengo la kujikimu kimaisha na kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Idara ya makuzi ya uchumi imesaidia idara nyingine za kilimo endelevu pamoja na utunzaji wa mazingira kufikia malengo yake, kwa kuwa yenyewe imewezesha kuanzisha vikundi kupitia uhamasishaji kwenye jamii, ambapo kupitia hivyo vikundi tunapata uwanja wa kutoa mafunzo ya kilimo endelevu pamoja na utunzaji wa mazingira. Lakini pia kupitia mfuko wa kuweka na kukopeshana, jamii masikini za vijijini zimeweza kupunguza uharibifu wa mazingira kwa kutokutegemea misitu na rasilimali za misitu kama chanzo cha mapato, kwa kuwa wanakuwa na mfuko wa pamoja ambao unawawezesha kukopa pesa, kuweka hisa zao kidogo kidogo na kukopeshana mikopo kwa riba na masharti nafuu, ambapo kupitia hiyo mikopo watu wameweza kuanzisha biashara ndogo ndogo, wameweza kujenga nyumba za kuishi, kuanzisha miradi kama mifugo na kilimo, lakini pia kusomesha watoto. Kwa hiyo hata ada ya watoto wakati wa kupeleka watoto shuleni imekuwa sio tatizo kwa vikundi au jamii ambayo inafanya kazi na shirika la Floresta Tanzania. Vikundi hivi vidogo vidogo vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha vimeweza kupatiwa elimu ya usimamizi wa fedha. Kwa hiyo mahesabu katika vikundi kupitia ile mifuko yao ya kuweka na kukopa yanakuwa vizuri, pesa hazipotei. Lakini elimu hiyo imeenda mbali, imewasaidia wao pia katika kutunza na kusimamia fedha zao kwenye miradi midogo midogo wanayoiendesha kama biashara ndogo ndogo kwenye masoko, mifugo na kilimo. Mkulima inamuia rahisi kuweza kujua mapato na matumizi ya biashara anayoifanya.